Makubaliano hayo yamefikiwa kufuatia bahari hiyo ya Tumbatu kupoteza hadhi yake na kuwa na samaki wengi inayosababishwa na uharibifu wa mazingira. Katika kufanikisha mpango huo, Jumuiya ya Maendeleo ya Tumbatu Jongowe ikishirikiana na mtandao wa Mwambao Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wametoa elimu ya uhifadhi wa bahari na faida zake.
Ni matatizo yaliyopo ya diwani hashirikishwi, sijui nani hashirikishwi, yote yataondoka haya. Na Chwaka, Bomani, Uvivini, Jongowe, tuifanyile Tumbatu ofisi ya wilaya ya Tumbatu ndogo iwe, kwa sababu sisi tuko kule wizarani tunaijua kwamba ile ni inawasilisha Tumbatu nzima.
Sijui wapi kwamba hapa zamani miaka 10 au 30 iliyopita tulikuwa tunavua pengine aina fulani ya samaki, hatukumpata samaki huyu mpaka pengine baada ya kuja hii mambo ya kufunga. Kwa hivyo hivi vitu ambavyo inaweza vikaona basi inaonekana kwamba hichi kitu kinarudi na vitu kama hivyo, yani viumbe ambavyo pengine havikuwepo vikawepo vile kwa haraka haraka tunaweza.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya wavuvi wa Tumbatu wameshauri kupatiwa mikakati itakayowasaidia kufikia lengo la mradi huo.
Hali ya matumbawe kwa sasa ambapo tumetumia sana huko, tumevuruga sana huko, ikoje? Na ndani ya kipindi cha miezi 3 itakuwa ikoje? Pia na hili nalo tutajua hivyo.
Kushirikisha ndugu zetu wa majirani huku ng'ambo ya pili. Watumbatu twajizungumza kwamba kwani hiki kisiwa cha Tumbatu kimekuwa ndo kisiwa kilichohalalishwa katika mavuvi haramu.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.